Serikali ikiwa tayari imeonyesha kufanya marekebisho katika asasi mbalimbali, huenda hilo lisitoshe kuwashawishi wanarika wa Gen Z kusitisha maandamano yao. Wanataka uwajibikaji na uongozi bora unaomjumuisha kila Mkenya. Na sasa wenzao kutoka baadhi ya kaunti wanapania kuandamana hiyo kesho, wakilalama kuwa baadhi ya makubaliano kati yao na serikali hayajatekelezwa.
Sisi tuko leaderless, tuko partyless na tuko tribeless.
Tumeamua kile mmeamua kufanya tutafanya, lakini na nyinyi msikize Wakenya. Sisi mayouthman tunataka tu kazi, tunataka tu amani kwa nchi yetu, tunataka wazazi wetu waishi na amani, tupate kazi.
Huko Mombasa, wanarika hao wameapa kutoshiriki mazungumzo yaliyoitisha na Rais William Ruto yaliyotarajiwa kung'oa nanga hii leo.
There is no need for dialogue. Just implement whatever we are telling you to implement.
Katika kaunti mbalimbali, vijana wanatarajiwa kuandamana hadi afisi mbalimbali za kaunti wakilalamikia kutowajibika pamoja na kukithiri kwa ufisadi katika serikali za magatuzi.
Kuna vitu zinapitishwa zenye zinatugandamiza sisi. So hizi mazungumzo na hii dialogue tunataka ishuke ikuwe katika county level, tuweze kuangalia pia budget zenye tuko nazo kwa county.
We have been focusing on the national issues na tumesahau kuwa county hapa ndo kuna rotten issues zinatendeka.
Huku wafanyabiashara nao wakiapa kufungua biashara zao na watashika doria wenyewe kukabiliana na waporaji.
Na ndio tutasema kesho mabiashara tutafunga, tutakuwa huko huko huko, tutakuwa hao na sisi. Ama namna gani? Sasa tuko hapo.
Aidha, wamefichua kwamba kuna wanasiasa wanaofadhili maandamano hayo na kuwataka polisi kuwakamata wahuni. Wanahofia kupoteza mamilioni ya pesa wakati wa maandamano kama ilivyokuwa siku za hivi karibuni.
Kuna wale wanalipwa na wale wanawalipa, na mimi nasema hivyo kwa sababu polisi wanawajua. Watafute mbinu ya kuwashika ndio hawa watu ambao wanakuja kuharibu mali wazuiliwe kuja kuharibu mali na kuiba na kupora.
Huku hayo yakijiri, viongozi wa dini kutoka kaunti ya Kisumu wanawataka polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wanapokabiliana na waandamanaji.
The police should provide protection to ensure a peaceful protest while also preventing an infiltration of individuals with malicious intention.
Katibu mkuu wa muungano wa dini ya Kiislamu SUPKEM katika kaunti hiyo, Juma Musa Asman, amemwomba Rais William Ruto kuhakikisha serikali yake haishamiriwi na ukabila na ufisadi.
All these are indicative of changing times, and we are urging citizens to sustain the clamor for better governance in our beloved country.
Wanajenzi hao hata hivyo wanasema maandamano hayo pia ni ya kulalamikia mauaji ya kiholela ambayo yanazidi kushuhudiwa nchini. Hatua ya rais kutangaza kuwepo kwa mazungumzo ya kitaifa hata hivyo ikionekana kutoaridhisha, wakihisi itajumuisha wanasiasa na viongozi wa dini ambao hawatatilia maanani matakwa yao. Wanachotaka ni matendo. Electin Odera, K24 TV.